Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya top story ambayo siku ya leo tunakusogezea mezani hapa hapa ndani ya Top 5 Media ni kuhusiana na kiungo mchezeshaji huyu tunamwita ni fundi wa kulisakata kabumbu kutokea katika nchi ya Zambia anayefahamika kwa jina la Cletus Chama. Ifahamike Cletus Chama ni mmoja wa wachezaji ambao waliweza kuwika sana katika kikosi cha Simba Sports Club akitokea katika klabu ya Lusaka Dynamos ya nchini Zambia. Ni mmoja wa wachezaji ambao katika misimu mitatu aliyochezea katika klabu ya soka ya Simba Sports Club basi aliweza kuisaidia Simba kutoa ubingwa wa ligi kuu mara tatu mfululizo. Vile vile Cletus Chama ni mchezaji ambaye aliweza kuonyesha kiwango safi sana na kuisaidia klabu ya soka ya Simba Sports Club kufanya vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika, na ni mchezaji ambaye alikuwa akihusika katika magoli ya umuhimu sana katika kikosi cha Simba Sports Club. Tunakukumbusha goli la Simba dhidi ya Nkana ambalo lilipeleka Simba hatua ya makundi, basi liliweza kufungwa na mchezaji Cletus Chama msimu wa mwaka 2018 2019 katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa turudi kwa kile ambacho kimeweza kujiri. Ifahamike katika dirisha kubwa la usajili msimu huu tuliweza kushuhudia klabu ya RS Berkane iliweza kumsajili mchezaji anayofahamika kwa jina la Cletus Chama kutoka katika klabu ya soka ya Simba Sports Club. Na ifahamike wakati mchezaji Chama anaondoka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club hakuondoka vizuri, kwa sababu ifahamike viongozi wa Simba Sports Club walipanga kumuuza mchezaji anayefahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone. Ndiyo kikao ama bodi ya Simba iliweza kukaa na kuona kwamba mchezaji anayetakiwa kuuzwa ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone na sio Chama. Kwa upande mwingine, kwa upande wa Chama aliweza kupigiwa simu na viongozi wa RS Berkane, ambapo moja ya viongozi ambao walikuwa wakimtaka Chama ni kocha ambaye aliweza kusajiliwa anaofahamika kwa jina la Florent Ibenge, raia wa Kongo aliyekuwa akikinoa kikosi cha AS Vita. Na kwa upande mwingine tunaona baada ya Chama kupokea simu aliweza kupewa ofa nono na aliweza kupewa mshahara mara nne ya mshahara aliokuwa akipokea Simba Sports Club. Simba alikuwa akivuna milioni 20 kwa mwezi na RS Berkane anapokea milioni 80 kwa mwezi, na mkataba ambao Chama aliweza kusaini katika kikosi cha RS Berkane kwa sasa, ifahamike mchezaji huyo anahusishwa tena kurudi katika klabu ya soka ya Simba Sports Club, kwa sababu ukiangalia maisha yake yamekuwa ni magumu katika klabu ya RS Berkane. Tunaongea kwamba mpaka sasa kikosi cha RS Berkane imefanikiwa kucheza michezo mitano ya ligi kuu ya nchini Morocco, na kwa upande mwingine katika michezo hiyo mitano waliocheza wameshinda mchezo mmoja tu, na katika michezo mitano hiyo ambayo ameweza kucheza Chama amepata nafasi ya kucheza michezo minne, na katika michezo minne mingine anaanza na kutoka sabu kipindi cha pili tu dakika za mwanzoni kama dakika 50 50 hivi wanamtoa, bila kusahau kwa upande mwingine kuna michezo mingine miwili aliweza kuingia dakika ya 70. Kwa hiyo ukiangalia Chama kwa sasa ana maisha ya furaha katika kikosi cha timu ya soka ya RS Berkane, na ameweza kuthibitisha kwamba anataka kurejea katika klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Jonas Mkude aliweza kuposti picha ikimuonyesha yeye Mkude, kisha kwa upande wa chini mchezaji Chama akaweza kucomment na kuandika hivi: Jonas Mkude mjomba wangu fundi nakuja, hii akimaanisha kwamba anataka kurejea tena katika kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Kwa chini Mkude akamjibu hivi: Chama sawa bana, kaki yenyeji kapo na kamoja, akimaanisha kwamba anamkaribisha sana katika kikosi cha timu ya soka ya Simba. Ni muda wa yeye kurejea nyumbani. Tunakukumbusha tu mchezaji Emmanuel Okwi ni mmoja wa wachezaji ambao waliweza kung'aa sana na kikosi cha Simba Sports Club, akapata bahati ya kusajiliwa na vilabu vikubwa nje ya Tanzania, lakini kule alipoenda hakuperform vizuri kama alivyokuwa katika klabu ya soka ya Simba, na akaweza kurejea tena akaperform vizuri. Hii inaitwa kwamba ni jinsi ya kucheza na staili ya timu. Tunashuhudia hata wachezaji wengine mashuhuri duniani sometimes wana perform katika timu zao zile ambazo ziliweza kuwalelea. Na ukimwangalia Chama amepata mafanikio makubwa sana barani Afrika akiwa na klabu ya soka ya Simba, na huenda akarejea katika dirisha dogo la usajili ama dirisha kubwa, kwa sababu ifahamike Florent Ibenge kwa sasa kule Morocco hana maisha mazuri na klabu ya RS Berkane kwa sababu ya mlolongo wa mfululizo wa kupata matokeo mabovu. Na ifahamike kwa upande wa vilabu vya huko Waarabuni, wao wanataka matokeo mazuri, na mpaka sasa presha ya mashabiki imekuwa kubwa kwa klabu ya RS Berkane na shinikizo la kumuondoa kocha Florent Ibenge. Kwa hiyo kwa upande mwingine huenda Ibenge aliyomleta Chama akiondoka ndani ya kikosi cha RS Berkane, huenda Chama naye akafungasha virago na kurejea katika kikosi cha Simba Sports Club kama alivyomwambia Mkude, mjomba wangu fundi nakuja, hii ikionyesha kwamba huenda akarejea katika kikosi cha Simba Sports Club. Na mpaka sasa tumeona mchezaji Chama bado anaisapoti Simba. Tumeweza kushuhudia siku ya mchezo wa Simba dhidi ya Yanga, fainali ya Ngao ya Jamii, aliweza kuposti picha na kuitakia Simba mchezo mwema, akiamini kwamba Simba ni miongoni mwa klabu kubwa. Kwa hiyo kwa upande mwingine huenda Chama akarejea tena katika kikosi cha Simba Sports Club. Ni mmoja wa wachezaji ambao walikuwa na ufundi mkubwa sana ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Bwana, hebu dondosha maoni yako kwa mtazamo wako. Je, Chama akirejea katika kikosi cha Simba Sports Club unamuunga mkono ama vipi? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.